Ni jaribu unyofu wa upendo wenu. Ni jaribu unyofu wa upendo wenu. Nimesema ya kwamba ukimpenda Mungu huwa inakuwa rahisi kutoa kwa ajili ya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tunajua kwamba utoaji ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ila neema ya utoaji ulionayo huwa inategemea upendo unaotiririka katika moyo wako. Number 3, kumpenda Mungu ni kufanyaje? Kumpenda Mungu ni kupenda nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu ni kuipenda nyumba yake. Haleluya. Zaburi 122. Kupenda nyumba yake. Kumpenda Mungu ni kuipenda nyumba yake. Wangapi wanaipenda nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa wanaimiss? Kama umeenda unasikia umemiss. Halo? Kama huwa umiss kanisa, una matatizo, tukuombee leo. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Kama unaweza kwenda tu Jumapili umeruka, alafu hujasikia chochote ndani ya moyo wako, hapana, ujue hiyo hisia umeipoteza tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kwenda Jumapili ya kwanza inaruka, uko sawa tu, wala hata hujatikisika ndani yako. Jumapili ya pili uko sawa. Kwamba angalia kwamba pendo la Mungu liko ndani mwako ukweli. Ukikosa hata Jumapili moja utaona ni kama sijui miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Jamani, wangapi hiyo hamu ilipotea? Tukuombe irudi kwa jina la Yesu. Tuite mchungaji mwena alete ile chupa kubwa ile mafuta ya upendo, wakumwagie peke yako haya mafuta mpaka ishi, mpaka hamu irudi. Na wewe wakeshe unaomba. Haleluya. Kumpenda Mungu ni kuipenda nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya mtu unayempenda siku zote unatamani tu uwe huko. Kwa sababu gani? Hujamuona. Zaburi 122. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwezi huu utarejeshewa. Najua kuna watu hisia ilipotea, hisia ya maombi ilipotea, hisia ya kwenda ibada ilipotea. Halo? Yaani hata usipoenda huo ufili. Hapana. Kwa kweli mna tatizo hapo. Ukiona tu hapo ujue kuna nini? Tatizo, unahitaji usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje Zaburi 122 mstari wa kwanza? Nalifurahi waliponiambia twendeni nyumbani mwa Bwana. Lakini wengine ni kama nalihuzunika nalipoambiwa twende leo ni Jumapili. Yaani kama umefika hapo ukombolewe tu kwa jina la Yesu.